Yeye pombe zinakimbilia mdomoni, aisingizie pombe mpaka basi yule bwana ili atoke kwenye lile dhima.
Kwenye ile kesi
Lakini baba anaongea yule.
kapasua
Baba paka anajua mambo ya sajali, mwanamke hujamvua nguo, unajua kama kafanya sajali.
toba.
Manara mitano tena.
Sasa wewe ufanya vipi? Nini ambacho wewe umekifikiria kwa Manara baada ya kusikia zile voice note?
Mimi baada ya kusikia zile voice note nilichogundua ni kwamba lile alichofanya Manara ni kitu cha kawaida, yani binadamu wengi ndio tuko hivyo kama Manara. Lakini sasa kwa Manara nilichokiona tofauti kwake ni kwamba yani yeye baada ya kuwa amebwabwaja kama vile, yani kila mtu anamzungumzia kwa vizuri, baadaye anamtia ubaya. Kila mtu anamzungumzia vizuri, baadaye anamtia ubaya. Kila mtu anamzungumzia vizuri, anamtia ubaya. Amesahau kwamba kila unapokaa unapozungumza kitu lazima utafakari hawa ninayewaambia wakina nani.
Nani?
Ushafahamu? Yani alipokosea Manara ni kwamba alikuwa anazungumza na watu ambaye hajawajua ni akina nani, lakini alichokifanya Manara tuko nacho sana.
Watu wanazungumza,
Watu tuko nazo sana. Mtu unaweza ukawa naye unatamba naye unafanya nini, lakini akikaa pembeni akikosa story wewe ndio unageuka story.
akigeuka nyuma tu
Wala Manara sio wa kwanza kusema Manara
na wala si kwamba umpendi sometimes.
nampenda Manara, lakini alichokifanya sio kwamba Manara ndio wa kwanza. Sisi wengi tuna tabia hiyo. Leo uko na mtu unachekeana naye vizuri, akienda pembeni tu, huyo ndo alikuja hapa, mwanzo kaja kwanza 10,000, 10,000 sio ya nini, ndio za kwetu.
Ndio.
Yaani zile ndio za kwetu. Sema tu alipokuwa Manara amekosea ni kwamba alizungumza sehemu ambako labda alikuwa hatakiwi kuzungumza, au pia tuseme labda Manara ile tabia kazidisha. Ndio maana Mungu leo kamfanya nini?
Kazidisha.
Kamuumbua kama kumpunguza makali, lakini sio tabia ambayo watu wengine hawana, imeanza kwa Manara.
Kamuumbua.
Tabia hizo tunazo na tunatamba nazo. Sema kwa Manara tu leo upepo umekuwa mbaya, mwisho wake ndio kaumbuka.
Ndio.
Sema mimi niseme tu kama binadamu, ukivuliwa nguo kukuchutama ndio jambo zuri.
Ndio hivyo, mtu mzima tena akikosea.
Anatakiwa aende kwa watu ambao wazungumze vibaya, aisingizie pombe, maana walevi anafanya jambo kusudi, anampiga mkewe, kichwa anaisingizia pombe. Na yeye aisingizie pombe.
Bwana nilikuwa nimelewa.
Amke tu jamani, usione hivyo bosi mwenzio nilikuwa nimelewa, na nikilewa mimi pombe zangu zinakimbilia mdomoni, wengine zinakimbiliaga chini. Yeye pombe zinakimbilia mdomoni, aisingizie pombe mpaka basi yule bwana ili atoke kwenye lile dhima.
Kwenye ile kesi
Lakini baba anaongea yule.
kapasua
Baba paka anajua mambo ya sajali, mwanamke hujamvua nguo, unajua kama kafanya sajali.
toba.
Manara mitano tena.
Sasa wewe ufanya vipi? Mitano tena Manara, mitano tena Manara.
Manara mitano tena we baba.
Haki ya
Mwanamke hujamvua nguo, unajua kabisa huyu mwanamke kafanya sajali. Alafu mimi swali ninalojiuliza, unajua sisi wa maskini tuna taabu. Wewe unapata wapi uwezo wa kumsema bosi wako?
Unaanzaje?
Yaani unaanzaje?
Jengo ambalo umeweka ofisi yako ya Manara TV, nasikia kwamba Salamanda ile siko chini ya GSM, lakini pia ndo huyo kamsema.
Yaani bwana Manara, Manara mitano tena. Lakini chengine ninachowaza vizuri, Manara bwana wakampime. Amuone mkemia.
Akili ama nini?
Akili pia vyote apimwe. Kwa sababu gani? Sio kitu cha kawaida. Wewe unakaa unamzungumzia, mfano kama alivyokuwa anamzungumzia yule nani Alikiba wakati akiwa kwenye uso wa kawaida, mimi mtoto wa Kariakoo na Alikiba mimi ndo nini sijui, anakuwa mimi namuona leo wa kukaa wa kumtasambua vile Alikiba.
Tutokea mimi. Yani maneno kama yote.
Au tuiniwani ana uwezo yule baba.
Sasa kwenye Alikiba hapo kama alikuwa kagonga kwenye mwamba ambao sio. Maanake majibu aliopewa sio yale majibu yale. Majibu wanachukua yao.
Wewe wamekutana wale watoto wa Kariakoo.
Wanajuana.
Wanajuana wale watoto wa mjini wanajuana kwa wale watoto wa Kariakoo wanajuana. Lakini yule baba bwana mitano tena.
Mitano tena. Sasa yale majibu yetu turudi hapo kwa Alikiba. Kweli mimi yale majibu jamani, nilivyofanya ile habari ya yale majibu ya Alikiba, kiukweli watu walikuja juu sana. Na lakini pia kama imemfedhehesha sana. Unajua yule ni mtu mzima. Yale ambayo alikuwa akizungumzwa na mke aliyekuwa mke wake Zailisa kwamba yule namna gani mtungi sawa bwana. Sasa Alikiba kayaonesha kwa vitendo na akamwambia dume suruali. Hivi watu wazima kudhalilishana kama hivi, wewe ulivyoona, yani kuna kitu gani kiliingia akilini mwako?
Kila mtu ana namna ya kusolve matatizo yake. Umeelewa vizuri? Jambo la kwanza ukae ukujua kwamba yeye ndo kamchokoza Alikiba. Alikiba mwenyewe alikuwa kimya na anamheshimu kama kaka.
Katulia tu.
Na ndio maana nikakwambia hivi, mpaka haya mambo ya nini ya huyu Manara amevua ukute kazidi, ujue ukute yule Alikiba kastahimili. Aka alipopata mwanya wa Tanzania wanajua naye kaamua atapike.
Akatapika.
Ehe, na yule baba sasa, ukitaka kujua kwamba yule baba watu kama vile wamechoka, katika wote aliowazungumzia vibaya, wewe umemuona kila mtu yani hajaonesha kwamba yule mtu kafanya bahati mbaya. Ina maana yule bwana tabia yake.
Tabia yake
Ndio maana mwaka huu sasa kayakoroga. Alikiba naye akapata upenyo katomboka. Umeona alivyotomboka yule bwana?
Alikiba yani ile kwa kubwa kuliko
Yaani kampa maneno nusu, yani alichozungumza au na yeye sijui alisingizie pombe.
Panado sijui ile pale, yani unajua nahisi kama Manara kama Panado alitumia kutuliza maumivu.
Wewe alilazwa, lazima upige ganzi, panado peke yake haitoshi.
Yule mzee watu wamemjia mtoni. Jamani kwa
Alafu kitu chengine nilichokuja kukiona kwa Manara, bwana Manara anachukiwa.
anachukiwa
Na kinachomfanya achukiwe mdomo. Yule bwana mwaka huu nikisema hivi, katika mwaka ambao Manara ataukumbuka kwenye maisha yake ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu kapata mwanamke kiboko yake.
Toba.
Umenifahamu eh? Mwaka huu huu tabia zake ambazo watu walikuwa hawazijui sasa zote zimemwagwa, kwa sababu alichokisema Zailisa ndio kimekuja kutokea.
Zimemwagwa hadharani
Yule bwana gugu lake, kumbe na umbea pia.
kwake.
Sijasema mimi.
Sasa maneno hayo umeyanukuu wewe, hujasema wewe.
Aka sijasema mimi, yule bwana gugu analo na umbea anatamba nao.
Anao.
Matokeo yake sasa hivi mpaka mtoto mdogo Alikiba akashindwa kuvumilia, kampaya kwake mazima mazima kuitwa mwanaume suruali, na yeye akikaa anavyojisifu.
Na nini? Alafu kavichora kaviweka vile vinani. Ila Alikiba mpe maua yake Alikiba.
Alikiba anajengele si kidogo. Baba anajua kuchamba yule Alikiba.
Alafu kidogo tunaambiwa
Yaani kidogo afu anachamba huko anatafuna bisi. Mwaka Manara ajifanyaga na mdomo, lakini mwaka huu we.
mitano tena. Akakutana kiboko.
Sasa yule alitakiwa hivi, yani yule GSM angekuwa na mke wa Kizalamu. Ndo amemtaja vile, pata picha.
Nasikia bwana za chini chini huko kwamba Manara anataka afukuzwe katika lile jengo ambalo amewekwa pale na GSM, jengo la Manara TV.
Wamfukuze tu kwa kweli, kwa mineno hilo mimi mwenyewe nisingeweza kustahimili. Akifukuzwa pia sio vibaya, afukuzwe tu kwa sababu yule bwana kwanza mimi nilichokerekwa, bora angemzungumzia GSM.
Bora angemzungumzia GSM peke yake.
Angezungumza bwana GSM yule ana hili ana lile ana hili ana, kwa sababu wanashinda wote mkewe.
Mkewe sasa ndo shida.
Alafu chengine ana sajari, umeiona wapi? Unajua Waarabu wanavaa mabaibui muda wote, au wewe hujui?
Ndio nafahamu anavaa baibui mke wa kaiona vipi au namna gani?
Sasa wewe ile sajari yule kaionaje? Au anamtaka anamchunguza? Au wewe unasemaje?
Mama B, mama mdogo.
Tunajiuliza bila. Tunajiuliza bila. Jua wale mabibi wanapaka mabaibui muda wote.
Sasa kaiona vipi hiyo sajari?
Yeye sajari kaionaje? Kama sio yule bwana au anamtamani mke wake. Ndio maana nasema yule bwana anastahili kufukuzwa. Twende mbele turudi na nyuma.
Mtihani.
Anastahili kufukuzwa. Tena sio wangemtupia vilongo. Mimi ningekuwa ndo mke wa nani? Kama wangekuta ile kamera nje. Oye, bango nje kote kote kama yeye alivyovifunga vilango vya Zailisa akavitoa nje, na yeye angefungashiwa vipigwa picha pale.
Kote. Wewe kama wewe Mama B ulivyozisikia zile sauti unahisi atakuwa mkewe?
Bwana, mimi ngoja nikwambie hivi. Tunaweza tukasema Zailisa kamrekodi ikawa si watu walishamchoka yule bwana bwabwaja.
Ndio.
Ushafahamu eh? Inawezekana akawa Zailisa lakini kavumilia we, kila siku unasema wewe unasema akarekodiwa. Za mwizi zinaitwa 40.
40.
Kwa hiyo yeye atamtangaza Zailisa, atamsema sijui nani, atamsema, mwisho wa siku ajue tu tabia ile ni mbaya, leo Mungu kamuumbua.
Kamuumbua.
Hata mimi hapa ukiniambia namuhisi nani, mimi nasema tu Mungu wa muda ulifika wa kumuumbua yule bwana. Awe Zailisa, awe nani, lakini yule bwana hata kama tuseme alikuwa anaongea na Zailisa yale maneno gani?
Maneno mabaya yale.
Hayo maneno gani ya kumwambia mke? Hata mimi ningekurekodi. Au alikuwa anasimulia rafiki zake, alikosa yeye kujisimulia. Kwani asikae mwenyewe akajisimulia mambo yake mpaka kae anazungumzia mambo yake tena mpaka wake za watu. Yule bwana ana moyo yule. Mitano tena Manara.